Ambazo wananchi wanakumbana nazo. Sisi tuwe majibu, sio sehemu ya hizo changamoto. Tusiwe sehemu ya kusababisha matatizo, tuwe sehemu ya kutatua matatizo. Na mwisho wa siku tutafanya amani tulionayo katika mkoa wetu kuwa kubwa. Na ukiwa mkoa huu uko kwenye amani, kama ambavyo maaskari wangu wamesema, wawekezaji, mabalozi na sura ya taifa letu kwa mataifa mengine itazidi kuimarika.
Mashaka ya usalama yanafanya wadau wakimbie kuwekeza. Kwa hiyo hili unalolifanya kimsingi unaendelea kulifanya kwa dhati ukimsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba yale aliyodhamiria kuyatekeleza kipindi chake yanawezekana.
Viongozi wengi huwa wanakuwa na maono lakini hawawezi kuyatembea yale maono. Hii imekuwa ni tofauti kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Anakuwa na maono lakini anayafuatia yale maono. Sitataja kitu kimoja baada ya kingine, lakini kwa ujumla wake tungependa kumshukuru.
Mkuu wa wilaya Temeke Felix Laniva akizungumza katika hafla hiyo amesema juhudi zinazofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam zinapaswa kuunga mkono na wadau wote wa maendeleo, huku akivitaka pia vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu.
Na kupongeza kwa namna na jinsi Dar es Salaam tunavyoipeleka. Tumekuta Dar es Salaam bila uchafu inawezekana, tunafanya. Dar es Salaam bila uhalifu ndio tunaimarisha. Na sio usaidizi wako, tunakusaidia, tutafanya kwa kadiri na maelekezo ambayo unayafanya.
Msaada wetu kutengeneza magari za polisi, magereza na wajeshi kwa ajili ya watu wetu wa serikali wasafiri bila shida.
Ukarabati wa mabasi hayo 10 unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha siku 90 hadi 120. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Kangi Lugola ameshauri miradi ya kimaendeleo inayohusiana na utunzaji wa mazingira isimamiwe na halmashauri husika ili kuepuka gharama, lakini pia kuongeza ufanisi zaidi. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Amesema fedha hizo zipo lakini mradi haujaanza, na kwamba sababu ni kuwa halmashauri haijashirikishwa ipasavyo, na matokeo yake watu wa serikali wanaanza kulaumiana na kuongeza katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya namna hiyo. Ni lazima halmashauri zishirikishwe kwa kuwa ndizo zinajua matatizo ya wananchi.
Miradi hii ambayo inawahusu wananchi wenyewe na halmashauri zetu zinao wataalamu ambao wanaweza wakasimamia miradi hii, ni vyema fedha hizi tuwe tunawapelekea halmashauri ili wao waweze kushughulika na moja kwa moja na manunuzi ya mradi huu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanasimamia yale mafunzo ambayo yanatolewa kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kufanya malipo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo Majid Mwanga amesema ofisi yake itahakikisha inafuatilia vikundi vyote vilivyotajwa kuwa vimepewa mafunzo ili kujua kama vinauelewa wowote kuhusiana na masuala ya mazingira ama wameingizwa kiujanja.
Ombe tu kwa mainjinia wetu wako kwa ajili ya serikali, certificate vile vile zitolewe na maofisa ambao wako Bagamoyo, ambao wana verify, ambao watakuja kuwauliza, watakuwa accountable, watakao bana wananchi kwamba sisi tunaamini kwamba hizi certificate amequalify kupata fedha.
Huu utakuwa na msaada mkubwa sana kwa jamii ya Bagamoyo kwa sababu sasa itakwenda kupata huduma ya maji katika maeneo ambayo yalikuwa yameathirika. Lakini jambo la kushukuru zaidi ni hichi ambacho amekizungumzia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba lengo sasa la wizara yake itakuwa ni kuhakikisha kwamba miradi hii inakuja kusimamiwa katika level ya halmashauri.
Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.
Tanzania inaweza kufanikiwa kufikia uchumi wa kati unaotegemea viwanda kwa haraka ikiwa itawekeza zaidi katika viwanda vidogo vidogo na vile vya kati ambavyo kwa mujibu wa wataalamu wa uchumi, viwanda vya namna hiyo mara zote ndio msingi wa viwanda vikubwa. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Akizungumza na kituo hiki jijini Arusha, mmoja ya washindi wa tuzo za washindi 100 wa juu katika biashara ya viwanda vya kati, Satbir Hanspaul, ambaye ndiye mkurugenzi mwendeshaji wa makampuni ya Hanspaul, amesema dhana ya kuwa na uchumi wa kati na viwanda itasaidia kuchochea maendeleo ya biashara katika taifa, huku akisisitiza kuwa ni muhimu kuanza kidogo kidogo ili kujifunza tabia ya aina ya uwekezaji wenyewe pamoja na tabia zake.
Economy yote dunia nzima ukiangalia kwenye nchi tofauti tofauti, ndio Hizi biashara za kati tunazoita SME, Small Medium Enterprise, ndio inazoendeleza uchumi ya nchi yoyote. Kwa hiyo hapa Tanzania pia tukiemphasize kwenye hizi mambo za mid-size company, na hii nchi yetu inaweza ikaendelea.
Aidha, mkurugenzi huyo mwendeshaji wa Hanspaul Group ameongeza kuwa ni muhimu kwa wafanyabiashara kuwa na utashi wa kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi na uboreshaji wa huduma za kijamii katika maeneo yanayozunguka uwekezaji wao, huku akitoa rai kwa mamlaka za serikali zinazohusika na sekta ya viwanda, ukaguzi mbalimbali, kuhuisha mfumo wa malipo ya kodi.
Mfano hata hizo taxation zetu vile vile na TBS vile vile na OSHA na etc. Kila kitu iwe kwenye department moja, iwe online, ili kwa kufanya biashara lazima tuelewe kitu moja kwamba muda ndio pesa.
Akizungumzia hali ya uchumi na uzalishaji ya sasa, Satbir anasema mabadiliko yoyote yale huja na changamoto zake.
Lakini we have to understand tupo kwenye transition period, na kwenye nchi yetu kama Tanzania, nchi ni kubwa na inachukua muda kidogo for hii transition, na lazima tupongeze sana kwa rais wetu kwamba ana vision kubwa sana, kubwa mno.
Tuzo 100 za ubora katika uzalishaji wa viwanda vya kati kwa hapa nchini hutolewa na taasisi ya KPMG na Citizen, shabaha ikiwa ni kuongeza ushindani wa ubora wa bidhaa zinazozalishwa katika viwanda hivyo, ambapo kampuni zote tatu za Hanspaul Group zimejishindia tuzo tatu kwa mkupuo. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Naam, na tukisalia katika masuala hayo hayo ya viwanda na kutoka kwa mwakilishi wetu Henry Kavirondo kule jijini Mwanza akiwa kwenye ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa siku 14 kwa wawekezaji wanaosuasua kuendesha viwanda vya kutengeneza dawa vikiwemo vya Tanzania Pharmaceutical Industry na Keko Pharmaceutical vya jijini Dar es Salaam kuanza uzalishaji. Katika kutekeleza kwa vitendo sera ya Tanzania ya viwanda, Rais John Magufuli akiwa mkoani Mwanza amezindua kiwanda cha Victoria Molders kinachotengeneza bidhaa za plastiki na vifungashio kilichopo Igogo, pamoja na kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu cha Prince Pharmaceutical kilichopo eneo la Buhongwa. Akizungumza na wananchi waliohudhuria uzinduzi huo, Rais Magufuli amehimiza uwekezaji katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda na kusema mafanikio yameanza kuonekana kwa baadhi ya bidhaa zilizokuwa zikiagizwa kutoka nje ya nchi sasa zinazalishwa hapa nchini.
Panado nazo lazima uagize nje. Sasa huu ndio wito wangu kwa wasomi. Faida ya kuwa educated ni kupata hiyo elimu, halafu hiyo elimu ikusaidie kutatua matatizo yako katika mazingira utakayokuwa nayo.
Ufunguzi wa viwanda hivyo mkoani Mwanza ulihudhuriwa pia na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu na Waziri wa Viwanda na Uwekezaji nchini Charles Mwijage, ambao walieleza umuhimu wa viwanda hivyo na mikakati ya serikali. Na hiyo ni taarifa ambayo ametutumia vipunde tu mwakilishi wetu Henry Kavirondo kutoka kule jijini Mwanza kuhusiana na ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Hadi kufikia hapo tunahitimisha habari za kitaifa. Tupate matangazo yafuatayo.